Yes, Mniso Kasamalo, niko na MC ama DC Big Chris. Brother, kwema?
Bana kwa mambo yanaje bro?
Hongera kwanza kuendesha mkutano ama shughuli ya maadili kwa wasanii pamoja na wanahabari, kuwa as MC na DC wa shughuli.
Asante sana brother.
How do you feel?
Najisikia vizuri, ndio pale ninapokuja ninapotoka tofauti kati ya DC na MC. Watu wanacheka lakini ina maana. DC na hivyo director of ceremony lazima unajua itifaki, kwa sababu unakuta ma event kama hizo. Kuna viongozi wa chama na serikali wanakuwepo. Kwa lazima ujue itifaki, protocol inatakiwa nini ufanye nini usifanye. Kwa hiyo ni kitu nashukuru Mungu kwamba BASATA wameniona nafaa, ndio maana wakaniselect kuweza kuongoza shughuli.
Na uwaga kuna ugumu sana kuwa director of ceremony sehemu ambayo kuna viongozi mbalimbali.
Kama una mafunzo huwezi kupata shida. Kama una mafunzo lazima utajikanyaga. Kwa hiyo lazima upate mafunzo, usome itifaki ndio ukajua. Bila hivyo huwezi kufanya kitu macho. Na hata wale wanaokupa kazi hawezi kukupa kazi kama unajua hujasoma itifaki, huwezi kupewa. Yeah.
Kwa itifaki ni kitu muhimu sana.
Muhimu sana, lazima ujue kitu. Japokuwa sio kila mtu anabahati kusoma hivyo, kibahatika basi unashukuru Mungu. Yeah.
Niliona wakati fulani unatoa ufafanuzi huo kwa viongozi wakakaa wakafurahi kuona namna ambavyo umeelezea. Ulijisikiaje kutoa ufafanuzi kwa viongozi kama vile Mheshimiwa Mapana?
Anajisikia vizuri na mheshimiwa mgeni rasmi alikuwa pale. Nimejaribu japokuwa amecheka amefurahi, lakini ameona kwamba nimejaribu kutoa tofauti. Umeelewa? Ni kama vile jeshini basi kuna maofisa afu kuna askari kawaida. Kwamba ofisa anaweza kufanya kazi zote za askari. Lakini sio kila askari anaweza kufanya kazi za ofisa mpaka uwe na mafunzo maalum ya tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika hafla ya leo ambayo umeiendesha, nafikiri vitu vingi utakuwa umejifunza wewe mwenyewe pia binafsi. Namna ya maadili, namna kuandika maandishi. Ni kweli kuna namna hata baadhi ya nyimbo huwa mkiziplay kwenye shughuli huko mnatamani watoto wasizisikie.
Ni kweli kuna nyimbo zingine ambazo nakuta maadili imekaa kushoto. Na maneno, wimbo ni mzuri sana lakini katikati ya wimbo kuna maneno magumu. Kwa sometimes ukuta da, mimi binafsi na tabia kwamba wimbo ni mzuri lakini ukifika sehemu yenye maneno magumu huwa naambia DJ wangu ukatishe kabla hujafika kwenye haya maneno. Kwa hiyo nawashauri pia hata wasanii wanapofanya kwenye utunzi wao basi wajaribu kutumia maneno ya stara kwa kutilisi kwamba kuwe na maneno ambayo mtu anaweza kusikiliza hata akiwa na baba yake mzazi asijisikie tofauti. Lakini kuna nyimbo nyingi hapa katikati zimekuwa na maneno magumu na sio mafumbo. Unajua wenzetu wa zamani walikuwa wanaimba maneno mafumbo. Lakini siku hizi mtu anaimba neno straight bila mafumbo. Ila sasa nayo inakuwa imekaa kushoto. Na ukiangalia watoto wetu siku hizi wepesi sana wa kuelewa, unakuta watoto wadogo wanajua vitu vingi kwa haraka. Na ukiangalia teknolojia ilivyokuwa kubwa, kwa kuta mtoto ana akili sana. Kwa ukiongea kitu kidogo, ukiongea kitu bila kuweka mafumbo at least. Yaani at least weke mafumbo kidogo. Tumia maneno ambayo yanaweza kawa yana tafsida. Bila tafsida tunaharibu watoto, tunaharibu maadili ya vijana wetu. Yeah.
Sawa. Bila tafsida inaharibu watoto. Lakini pia namna ambavyo watu wanapovaa pia, kama MC una lolote la kusema namna ambavyo wasanii huwa wanavaa katika video zao?
Yeah, ni kweli hasa wenzetu upande wa jinsia ya kike kama alivyoongea pale Mheshimiwa Mwantumu Mahiza kwamba unakuta at least wasanii wa kiume wengi wanajitahidi kujistiri, lakini je, wanavyovalisha dada zetu? Je, dada zetu wanavaaje? Je, dada zetu wanachezaje? Tunaona kabisa kuna mavazi mengine dada zetu mtu anacheza anavaa mpaka unashtuka. Unaona mwingine unakuta kabisa ile cheza yake unaona kabisa ni cheza ambayo maadili hamna, unaonekana mzazi mpaka inabidi ugeuze shingo pembeni. Inafika sasa mtu mpaka unaogopa hata kukaa kwenye TV kuangalia muziki huko na wazazi wako. Kwa sababu unajua kuna vitatokea vitu vituko ambavyo hujavitegemea. Ukuta dancers wanakuja wanacheza kitu ambacho cha tofauti ambacho ni kinyume na maadili. Lakini kama umekaa na wazazi wako mpaka mtu unaona aibu. Kwa hiyo at least tuanze kufuata maadili, tuanze kufuata elimu. Madam tushaanza kupewa elimu kama hivi, na imani wasanii wengi walio wengi sasa watabadilika tofauti na awali.
Ukitoa ya wewe kuhost hii shughuli, MC Big Chris ameondoka na nondo gani ambazo kwake zimemkaa kichwani?
Nimejifunza vingi kwa kweli. Nimejifunza vingi kuhusiana na malezi ya watoto, kwa sababu ukiangalia teknolojia sasa hivi ilivyo na ile elimu, ukiangalia mambo ya upinde, na kumbe ile somo mlizungumzia vizuri Bwana Nanauka kaelezea jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuwalee watoto wetu na tuwachunge watoto wetu. Sababu unakuta kuja kuangalia kwamba unakuta mtoto amezoea anaangalia katuni, mzazi hujafuatilia katuni ikoje mwanzo mwisho. Kumbe kuna vitu vya ajabu vinafanyika huko. Mzazi wewe hujui, mtoto anakuta watoto wengi wanaharibikia huko. Kwa hiyo pia ukiachana hiyo, tumekuja matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Tunaona watu wa TCRA wamefanya presentation pale, wametuelekeza nini cha kufanya, nini utakiwa kufanya. Umeelewa? Tunao, yani kwa kweli presentation it was super hot. Kwa sababu nimejifunza ni vingi sana. So nikasema niweze kimoja baada ya kingine, nadhani hata muda unaweza kana kwa kutosha. Lakini kwa kifupi kwamba naondoka sivyo kama nilivyokuja. That's what I can say.
Kwa kumalizia tu hili la mwisho, watoto wako huwa wanakagua katuni ambazo wanaziangalia?
Mimi niko makini sana na kuna kipindi Huwa najaribu kuangalia katuni zao zote. Mimi sipendagi kumuunganisha mtoto sio kwenye internet, sio Netflix, sio angalie mwenyewe, hapana. Sipendi hiyo kitu. Napenda nimwekee mtoto series hapo hapo ambazo kwanza unajitoaga akili. Jumapili nafanyaga family day. Nakaa na mtoto anaangalia napenda nini, nakaa naye. Na observe mwanzo mwisho. Nikiona katuni na vitu vya ajabu na block. Hiyo najitahidi upande huo kweli. Lakini tofauti kuna mwingine anaunganisha tu internet, mtoto anakuwa na access na YouTube moja kwa moja, mtoto anaangalia vitu visivyofaa, ile sio sawa. Lakini binafsi najitahidi, najaribu mara nyingi kufuatilia na hata CD ninazowaletea na kisha mwenyewe nizihakiki, natoa muda wangu kuhakikisha na kila kitu kiko sawa, ndipo nawaruhusu na waendelee kuangalia.
Sawa. Mimi nakushukuru, naomba ushike mic hapa and then watakie wanawake siku ya siku ya wanawake duniani.
Alright, ladies and gentlemen, beautiful ladies, wakina mama, dada zetu, mama zetu, tunawaheshimu sana, tunawapenda sana. Niwatakie heri ya siku ya mwanamke duniani. Tukianza na raia namba 1, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu, nikutakie heri ya siku ya wanawake duniani na wanawake wote Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Naitwa Big Chris, MC Big Chris, lakini kiofisi ni DC Big Chris, lakini jina maarufu ni MC Big Chris. Asante sana, salute, we love you people.